Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ya hibba, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa uwezo wake kuweza kutuamsha salama baada ya mapumziko. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii twatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia tukawa ni wenye kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii pia ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengi ambao hawajaweza kuamka kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mimi na wewe Allah ametujalia tumeamka, tukaacha vitanda, tukaacha mapumziko, tukaona kabla hatujaanza majukumu yetu na kazi zetu tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii kwa hakika tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kusikiliza maneno ya Allah, maneno ya dini, mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hii nayo pia ni neema. Katika vitu vigumu ni mtu kukaa na kusikiliza maneno yanayohusu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vitu vigumu ni kutafuta thawabu. Hamna kitu kigumu kama vile kutafuta thawabu. Allah anapokujalia ukakaa kwa ajili ya kutafuta thawabu, hii ni neema kubwa sana, na kwa neema hiyo kwa hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Al-Usulu Thalatha ambacho tulikianza mawiki yaliyopita, tuliona Sheikh Fauzani hafidhahu Allahu Ta'ala alianza kueleza elimu ambayo ni ya msingi, ni ya lazima mtu kujifunza, na akawa ameigawanya elimu katika mafungu makuu mawili. Akasema kuna elimu ambayo ni wajibu kwa Muislamu mmoja mmoja kujifunza, Hicho ni kigawanyo cha kwanza, elimu ambayo ni wajibu kila Muislamu kujifunza. Kila mtu mmoja mmoja anatakiwa ajifunze. Akatoa mfano, akasema mfano wa swala. Kila Muislamu anatakiwa ajifunze, ajue namna ya kuswali. Vipi utamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hali ya kuwa haujui namna ya kuabudu? Vipi utaswali na hali ya kuwa haujui namna ya kuswali? Vipi utafunga na hali ya kuwa haujui namna ya kufunga? Vipi utahiji na hali ya kuwa haujui namna ya kuhiji? Vipi utatoa zaka na hali ya kuwa haujui namna ya kutoa zaka? Haya ni mambo ya msingi na ya lazima kwa kila Muislamu kuyafahamu. Kwa kupitia maneno hayo, kila Muislamu kwa hakika anatakiwa ajifunze dini, yale mambo ya msingi, yale mambo ya muhimu anatakiwa ajifunze ili aweze kumwabudu Mola wake kwa elimu, aweze kumwabudu Mola wake kwa kujua. Lakini ama kufanya ibada kwa kufuata watu, kwamba watu hapa huwa wanafanya hivi wanafanya hivi, lakini ukiulizwa wewe haujui, hii haifai kwa Muislamu. Kisha akasema alqismu thani, kigawanyo cha pili, min aqsami alilmi, miongoni mwa vigawanyo vya elimu, fahuwa ma zada an dhalika, na hapo ndipo tutakapoanzia. Kwa hiyo fahuwa ma zada an dhalika min alahkami shar'iyya, ni elimu ambayo itakuwa zaidi ya hayo. Yani mtu ameshajifunza namna ya kuswali amefahamu, amejifunza namna ya kutoa zaka amejua, amejifunza namna ya kufunga amejua, yani amejua yale mambo ambayo ni ya msingi anatakiwa kuyafahamu, ameshayafahamu. Kujifunza mambo mengine, hii itakuwa ni ziada. Fahuwa mazada an dhalika, ni elimu itakayokuwa ni zaidi ya hayo, minal ahkami shar'iyya, miongoni mwa hukumu za kisheria, allati tahtajuha al-umma bimajmu'iha, hukumu za kisheria ambazo zinahitajika na umma kwa ujumla wake. Waqad la yahtajuhu kullu ahadin bi'ainihi, na huenda haihitaji kila mmoja yeye mwenyewe kulifahamu jambo hilo. Mithlu ahkami albay'i, hukumu za kuuza, wa ahkami almuamalati, na hukumu za kufanya miamala, hukumu za mabenki, hukumu za ya kibiashara, wa hukumu alawqafi, na hukumu za namna ya kutoa wakfu na wakfu uweje, wal mawarithi, na elimu ya mirathi, kwamba huyu anarithi kiasi gani na huyu anarithi kiasi gani, walwasaya, na elimu ya kutoa wosia, wa ahkamil ankihati, na hukumu za kuoana, hukumu za wanandoa, wa ahkami aljinayati, na hukumu ya makosa mbalimbali, kwamba huyu amefanya kosa hili, adhabu yake ni hii. Hadhihi la budda minha lilumma, mambo haya, elimu hii haina budi kuwepo kwa ajili ya umma, ifahamike, watu wafahamu. Lakin la yajibu ala kulli fardin min al-umma, lakini sio wajibu kila mmoja awe anafahamu elimu hii. Wakipatikana mashekhe kwa ajili ya kuyasimamia hayo inatosha. Kwa hiyo sio lazima kila mmoja katika umma an yataallamaha, kujifunza, bal idha taallamaha, bal atakapojifunza mambo hayo, Man yahsulu bihi almaqsud, mtu ambaye akijifunza makusudio yatakuwa yamepatikana. Min alulama, miongoni mwa maulama. Kafa hadha, hii itatosheleza, na wala sio kila mmoja anatakiwa ajifunze na afahamu mambo haya. Liyaqumu bihajati almuslimina, ili hao watakaojifunza waweze kusimamia mahitajio na haja ya Waislamu. Min qada'i, miongoni mwa hukumu ya kuhukumu masala mbalimbali, wa iftain, na kufutu masala mbalimbali, kujibu maswali ambayo yanaletwa, wa taalimi, na kufundisha watu wengine, wa ghairi dhalika, na elimu zingine. Hadha yusamma wajibul kifaya, elimu hii inaitwa ni elimu ya kutoshelezana. Alladhi idha qama bihi man yakfi, elimu ambayo wakisimama watu ambao wanatosha kulisimamia jambo hilo, saqata alithmu anil baqin, yatapomoka madhambi na kuondoka madhambi kwa watu wengine ambao watakuwa hawajajifunza elimu hiyo. Wa idha tarakahu aljami'u athimu jami'an, na ikiwa watu wote wataacha kujifunza elimu hiyo, hakuna anayefahamu hata mmoja, basi watu wote pia watakuwa ni wenye kupata madhambi. Wanatakiwa wapatikane watu kadhaa, watu wachache watakaoyasimamia mambo hayo. La budda lil ummati min unasin, katika umma hapana budi wapatikane watu yataallamuna hadha alqisma, watakaojifunza sehemu hii, watakaojifunza kigawanyo hichi, liannahum bihajatin ilaihi, kwa sababu umma unahitajia elimu hizo. Lakin ma yuqalu likulli wahidin, lakini haisemwi kila mmoja, yajibu alaika an tatafaqaha, kwamba ni wajibu kwako wewe kujifunza, fi hadhihi alabwabi, katika milango hii. Liannahu qad la yataatta hadha likulli ahadin, kwa sababu huenda jambo hili haliji kwa kila mmoja. Wa innama yakhtasu hadha bi ahli alqudrati, na si vinginevyo jambo hili linawahusu watu wenye uwezo wa kielimu, wa ahli alistitaati min alumma, na watu wanaoweza katika umma. Wa liannahu idha taallama hadha ba'dhu al-umma, na hakika si vinginevyo endapo watajifunza baadhi ya watu katika umma, qama bilwajibi, watasimama katika jambo la wajibu la kutoa maelekezo. Bikhilafi alqismi alawwal, kinyume na kigawanyo cha kwanza ambacho fakullu wahidin mas'ulun anhu, kila mmoja ataulizwa, fi nafsihi, katika nafsi yake. Liannahu la yumkinu an ya'mala hadhihi al-a'mala, kwa sababu haiwezekani kufanya matendo haya illa an ilmin, isipokuwa kwa elimu. Walihadha, na kwa sababu hiyo basi, qala sheikhu, shekhe akasema, yajibu alaina, ni wajibu juu yetu. Walam yaqul yajibu ala almuslimin, hakusema ni wajibu kwa Waislamu, au yajibu ala ba'dhihim, au ni wajibu kwa baadhi ya watu. Bal qala, bali akasema yajibu alaina, ni wajibu kwetu sisi, ai ala kulli wahidin minna, kwa kila mmoja katika sisi, ujuban ainiya, wajibu ambao ni walazima. Lazima usome ujue namna ya kumwabudu Mola wako, namna ya kuswali, namna ya kutoa zaka, namna ya kufunga, namna ya kuhiji. Hizi ni ibada ambazo zinamhusu mtu mmoja mmoja. Walilmu walina'lama aidan, na tujue vile vile, kabla dukhuli fil masail, kabla hatujaingia katika masala haya na kuyaelezea, anna almurada bililmi, hakika makusudio ya elimu, alladhi yajibu ala al-umma, elimu ambayo ni wajibu kwa umma, imma ujuban ainiya, imma ni wajibu wa lazima kwa kila mtu mmoja mmoja, au kifaia, au ni elimu ya kutoshelezana, kwamba wakijua baadhi ya watu, watu wengine hawatopata dhambi.
Annahu alilmu ash-shar'iyyu, elimu hiyo inayokusudiwa ni elimu ya kisheria, ni elimu ya dini. Alladhi jaa bihi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama, elimu ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amma al-ilmu ad-dunyawi, ama elimu ya kidunia, ka ilmi sinaati, kama vile elimu ya ufundi, walhirafi walhisabi walriyadhat, na elimu ya namna ya kufanya kazi na namna ya mahesabu, elimu ya mahesabu, walhandasa, na uhandisi. Fahadha alilmu mubahun, kujifunza mambo haya ni halali. Yubahu taallumuhu, ni halali muislamu kujifunza mambo haya. Waqad yajibu idha ihtajat al-umma ilayhi, na huenda wakati mwingine ikawa ni wajibu kujifunza elimu hiyo umma utakapokuwa ni wenye kuhitajia. Ikifikia mahala umma unahitajia elimu hiyo, basi itakuwa ni lazima watu kujifunza. Mfano, watu wanahitajia madaktari, watu wanahitajia manesi, ni lazima watu wajifunze waweze kupatikana manesi. Ni lazima watu wajifunze waweze kupatikana madaktari. Ni lazima watu wajifunze waweze kupatikana wahandisi wa kujenga majumba, kujenga misikiti, kujenga madarisi, kujenga mabarabara ambayo tutapita. Itakuwa ni lazima. Yajibu ala man yastati'u, ni wajibu kwa yule atakayeweza. Lakini laisa huwa alilmu almaqsud, lakini sio elimu iliyokusudiwa fil Qur'ani wa sunna, na Qur'ani na sunna. Walladhi athna Allahu ta'ala ala ahlihi, na sio elimu ambayo Allah amewasifia watu wake, wa madahahum, na akawasifia. Walladhi qala fihi nabiyu sallallahu alayhi wasallama, na sio elimu ambayo imekusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alulamau warathatul anbiyai, maulama ni warithi wa mitume. Almuradu alilmu shar'iyyu, kinachokusudiwa hapa ni elimu ya kisheria, elimu ya dini. Wa amma alilmu ad-dunyawiyu, ama elimu ya kidunia, faman jahilahu fala ithma alayhi, elimu ya kidunia yule ambaye atakuwa haijui hatopata madhambi. Yani hakusoma, hajui jiografia, hajui elimu mbalimbali, hawezi akaambiwa kwamba wewe una madhambi kwa sababu hujui jiografia. Na jiografia sio kitu kitakachoulizwa kaburini. Waman taallamahu fahuwa mubahun lahu, atakayejifunza mambo hayo ni halali kwake yeye. Wa idha nafaa bihi al-ummata, na endapo atanufaisha umma kwa kupitia elimu hiyo, fahuwa maajurun alayhi, yeye atakuwa ni mwenye kulipwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala, atalipwa malipo na Allah. Wa muthabun alayhi, na ni mwenye kupewa thawabu. Mfano, daktari akaweza kumtibu mtu akapona kutokana na yale maradhi, ikawa ni sababu ya yeye mgonjwa kupona, anapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akajenga, ana elimu ya ujenzi, akajenga msikiti watu wakawa na swali, anapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walau mata al-insanu wa huwa yajhalu hadha al-ilm, na endapo atakufa mwanadamu na yeye haijui elimu hii ya kidunia, lam yuakhadhu alayhi yawm al-qiyama, hatoadhibiwa siku ya kiyama. Kwa nini haukuwa na elimu ya kujenga? Kwa nini haukujifunza ujenzi? Kwa nini haukujifunza mahesabu? Kwa nini haukujifunza udaktari, unesi? Hatutaadhibiwa. Lakin man mata wa huwa yajhalu al-ilma ash-shar'iyya, lakini yule atakayekufa na hali ya kuwa hajui elimu ya kisheria, hajui elimu ya dini, hususan al-ilmu ad-daruri, hasa hasa elimu ya lazima. Mfano wa swala, hajui swala, Hamjui Allah subhanahu wa ta'ala, hamjui Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fa innahu yusalu anhu yawma alqiyama, hakika yeye ataulizwa siku ya Kiyama. Lima lam tataallam, kwa nini haujajifunza dini? Kwa nini haujajifundisha elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala? Limadha lam tusal, limadha lam tasal, kwa nini haujauliza jambo fulani? Alladhi yaqulu idha wudhi'a fi qabrihi, yule ambaye atasema atakapowekwa katika kaburi lake, amezikwa, akawa ni mwenye, akaulizwa maswali na wale malaika wawili, nani Mola wako? Akasema Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah. Akaulizwa dini yako ni dini gani? Akasema dini yangu walislamu dini, Uislamu ndio dini yangu. Akaulizwa unasemaje kuhusu huyu nabii au nabii wako ni nani? Akaweza kusema nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mtume wangu ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Atakayeweza kuyajibu maswali haya akiulizwa kaburini, kwa sababu alijifunza duniani, hadha yanju, huyu ataokoka na adhabu ya Allah. Yuqalu, ataambiwa min aina hasalta hadha, haya umeyajulia wapi? Umeulizwa maswali ukaweza kuyajibu, wewe umeyajulia wapi wakati watu wengine wameshindwa? Wameulizwa maswali wakashindwa kuyajibu, wewe umeweza kuyajibu, umeyajulia wapi? Atasema qara'atu kitab Allah, nimesoma kitabu cha Allah Qur'an, wa ta'allamtuhu, na nikajifunza, wasaddaqtuhu, na nikakisadikisha kwamba hicho ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa sababu za kumwezesha mtu kujibu maswali atakayoulizwa na malaika pale kaburini ni kujifunza Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Muislamu anatakiwa ajiulize, una kiasi gani katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala? Umejifunza una juzu ngapi? Umejifunza una sura ngapi? Muislamu anatakiwa ajiulize, leo nikiondoka nikaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani nimehifadhi kiasi gani? Nimefahamu kiasi gani? Na Qur'ani itakusaidia kujibu maswali utakayoulizwa na malaika. Na utakapoulizwa maswali hayo na ukashindwa, utapata adhabu kubwa sana. Wale malaika wanapokuuliza, wakikuuliza swali moja unapigwa nyundo ya nguvu na kwenda kuangukia mbali. Kisha unarudishwa tena, unaulizwa swali lingine, ukishindwa unapigwa nyundo ya nguvu, unakwenda kuangukia mbali, unarudishwa tena, unaulizwa maswali. Sasa maswali haya ni lazima tuyaandae hapa duniani, namna ya kuyajibu na sababu za kukuwezesha wewe ukaweza kujibu. Sababu kubwa ni kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an. Muislamu unatakiwa utenge muda kwa ajili ya kujifunza kitabu cha Allah. Mbona mambo mengi umejifunza na ukaweza kujua? Kinachokushinda kujifunza Qur'ani ni nini? Tujue tutakwenda kuulizwa kunako na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ya kiyama kila mmoja katika sisi ataambiwa asome Qur'an. Iqra wartaq, soma Qur'ani na upande daraja. Sasa kama hauna chochote katika Qur'ani, sijui utamwambiaje Mola wako? Tambia bwana, mimi sikufahamu Qur'ani kwa sababu nilikuwa niko bize, kwa sababu nilikuwa ni mvivu wa kwenda madrasa, kwa sababu nilikuwa sitaki madrasa. Haya ndiyo majibu utakayomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa hakuna dharura hata mmoja ya wewe kuikwepa adhabu ya Allah kwa kuto kujifunza Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma alladhi a'rada an dhalika, ama yule atakayeyapa mgongo hayo, yani hakujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu idha su'ila fi qabrihi, hakika yeye atakapoulizwa kaburini kwake, fa innahu yaqul, hakika yeye atakuwa na anasema ha ha. Akiulizwa swali anashangaa tu, ha ha, mara anasema la adri, mimi bwana sijui.
Mara anasema sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultuhu, duniani nilikuwa nikiwasikia watu wakisema maneno fulani katika dini, na mimi nikawa ninayasema maneno hayo, lakini siwezi kujibu. Fahadha yuajjaju alayhi qabruhu naran, huyu kaburi lake litawashwa moto, waliyadhu billah, na Allah tukinge na moto. Utakapoulizwa maswali haya Muislamu na ukashindwa, cha kwanza ni kuwashiwa moto katika kaburi lako. Kaburi linawaka moto, kaburi linaenea moto. Utaishi katika moto huo mpaka watu watakapokuja kufufuliwa. Sijui utakaa miaka mingapi kaburini, sijui utakaa miezi mingapi kaburini. Hata kama ingekuwa ni siku moja tu, yani unaishi ndani ya moto, kaburi lote limeenea moto, wewe uko pale katikati unakangwa na ule moto, unaunguzwa na ule moto, unababuliwa na ule moto. Kwa hakika Allah tutinde na moto, na watu watafute sababu ya kulindwa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayudhayyaqu alayhi hatta takhtalifa adla'uhu, si moto peke yake, kwa kushindwa kuyajibu yale maswali, kwa kuto kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utabanwa na kaburi lako, kaburi lako litakubana mpaka mbavu zako za kulia zitakuja kushoto na za kushoto zitakuja kulia. Namna unavyobanwa na lile kaburi ni hatari. Wayusbihu fi hufratin min hufari nari, na vile vile kaburi lako hilo litakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Moto umewashwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaishi humo mpaka watakapofufuliwa watu. Li'annahu ma dara wala tala, kwa sababu yeye hakujua chochote katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayuqalu lahu, wataambiwa anapoulizwa maswali akasema sijui, ha ha, ana haha tu, ataambiwa la daraita wala talaita au la talauta, wewe haukujua kitu chochote wala haukusoma kitu chochote wala haukuisoma dini ya Allah, haukujifunza Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa lam yata'allam wa lam yaqtadi bi ahli alilmi, yeye hakujifunza Uislamu akaujua, hakujifunza dini ya Allah akaijua, hakujifunza Qur'ani ya Allah akaijua, wala hata hakuwafuata watu wenye elimu. Wa innama huwa dhai'un fi hayatihi, yeye anaishi katika maisha yake akiwa amepotea. Fahadha alladhi yuawwalu ila shaqai wal'iyadhu billah, na huyu ndiye atakayeingizwa katika uovu na mwisho wa siku ataingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ahukumiwe ni katika waovu? Na huenda labda hakuna maovu na madhambi aliyoyafanya, lakini kule tu kuto kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kule tu kwa kuto kujifunza Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo linakugeuza unakuwa ni muovu, unaingizwa katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi cha Al-Usulu Thalatha aliposema al-ilmu, kujifunza, yani mtu kuwa na elimu. Hadha huwa al-ilmu ash-shar'iyyu al-matlubu minna jama'atan wa afrada. Asema hii ndiyo elimu ambayo, hii ndiyo elimu ya kisheria, elimu ya dini ambayo inatakiwa kwetu sisi kwa pamoja, inatakiwa kwetu sisi kwa vikundi vikundi au kwa mtu mmoja mmoja kujifunza nayo. Wa huwa ma'rifatullah, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, biasmaihi wa sifatihi, na kumjua Allah kwa majina yake na kwa sifa zake, wa ma'rifatu haqqihi alaina, na kujua kwamba Allah ana haki gani kwetu sisi, wa huwa ibadatuhu wahdahu la sharika lahu, haki yake kwetu sisi ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na hana mshirika. Fa awwalu ma yajibu ala al-abdi, jambo la kwanza ambalo ni wajibu kwa mja, Huwa maarifatu rabbihi, ni kujifunza elimu ya kumjua Mola wake. Wa kaifa ya'buduhu, na ajifunze elimu ya namna ya kumwabudu, kwamba huyu ambaye ameniamrisha mimi ni mwabudu, nitamwabudu kwa misingi gani, nitamwabudu kwa namna gani, nitafanyaje ibada. Jifunze Muislamu namna ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapo watu wote wanatakiwa wajifunze dini ya Allah. Watu wazima, wazee wajifunze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vijana wajifunze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto wajifunze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akina mama wajifunze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natakiwa ifikie mahala msikiti unakuwa uko bize, wanatoka hawa wanaingia hawa, wanatoka hawa wanaingia hawa, wanatoka hawa wanaingia hawa. Msikiti uko bize kuwafundisha watu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hapo Waislamu watakapojua na kufahamu ya kwamba ni lazima kujifunza dini yao, ni lazima waisome dini yao. Kwa ndugu zangu katika imani, kila mmoja katika sisi anatakiwa afanye bidii ya kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya kutafuta unafuu wa maisha ya kaburini na kutafuta unafuu wa siku ya